Kufikia jana Jumatatu, kulingana na kitengo cha utafiti wa habari za uchaguzi cha chuo kikuu cha Florida, Wamarekani milioni 10.4 wameshapiga kura zao, hiyo ikiwa karibu mara 10 zaidi kulinganishwa na wakati sawa ya waliopiga kura mapema mnamo uchaguzi uliopita wa mwaka 2016. Na akizungumza kwa mara ya kwanza jana tangu kuugua ugonjwa wa COVID-19 siku 10 zilizopita, Rais Donald Trump akiwa huko Florida katika mkutano wa hadhara amesema amerudi katika kampeni na yuko katika hali nzuri kabisa ya afya na ameushinda ugonjwa huo wa hatari. Trump amesema anajihisi vyema kabisa na kwamba hivi sasa ana kinga dhidi ya virusi hivyo na hawezi kumwambukiza mtu mwingine kulingana na madaktari wake. Hata hivyo, wataalamu wanasema hadi hivi sasa hakuna ushahidi wa mtu kuweza kuwa na kinga dhidi ya ugonjwa wa COVID-19 bado. Ameapa kwamba matibabu aliyopewa yatapatiwa Wamarekani wote.
We've made tremendous progress if you look at what we're doing with therapeutics and, frankly, cures.
Tumepata maendeleo makubwa ikiwa unatazama kile tunachofanya kwa upande wa tiba.
Made tremendous progress. But I said to my people, we are going to take whatever the hell they gave me and we're going to distribute it around to hospitals, and everyone's going to have the same.
Kwa hiyo nimewaambia watu wangu tutachukua chochote watakachonipa na tutasambaza kwenye mahospitali na kila mtu atapata hicho hicho.
Wafuasi wake ambao wanasemekana walikuwa karibu 2,000 kwenye mkutano huo walimshangilia wakimtaja kuwa ni kiongozi hodari aliyevishinda virusi vya korona na kurudi katika kampeni kupambana na mpinzani wake Joe Biden. Mnamo wiki hizi tatu zilizobaki, Trump mwenye umri wa miaka 74 amepanga kufanya mikutano mikubwa ya hadhara takriban kila siku katika majimbo yenye ushindani ambako yuko nyuma kwa karibu asilimia 12 ya Biden mwenye umri wa miaka 77 kulingana na utafiti wa mashirika mbalimbali hivi karibuni. Biden kwa upande wake ameendelea na kampeni za watu wachache akiheshimu masharti ya afya kupambana na COVID-19 akiwa jimboni Ohio hapo jana, ambako kwa miaka mingi jimbo hilo hupiga kura kwa ajili ya wagombea wa chama cha Republican, lakini utafiti unaonyesha kuna ushindani mkubwa mwaka huu.
This is the most important election of our lifetimes.
Huu ndio uchaguzi muhimu kabisa katika maisha yetu.
Not because I'm running, because what's at stake.
Sio kwa sababu mimi ninashiriki, lakini masuala muhimu yanayohitaji ufumbuzi.
The next president is going to determine not just the next 4 years, but the next decade or more is going to look like.
Rais ajaye hatachukua uamuzi kuhusiana na miaka 4 ijayo, bali atashughulikia hali itakavyokuwa mnamo muongo mmoja ujao.
Have time.
Wakati wagombea hao wa kiti cha rais wakiendelea na kampeni zao hapo jana, wa Republican kwenye baraza la Senate walianza utaratibu ambao unachukuliwa ni nadra kumuidhinisha jaji Amy Coney Barrett kuchukua nafasi katika mahakama kuu ya taifa muda mfupi tu kabla ya uchaguzi. Barrett alifuatana na mumewe na watoto wake wote sita wakiwa wamevaa barakoa katika siku ya kwanza kikao kilichodumu karibu saa 6 pale maseneta wa kamati ya sheria wakitoa hoja zao za ufunguzi pamoja na yeye.
It's not even always involving a hot-button political issue.
Kikao cha kumhoji jaji huyo mhafidhina kinaanza hii leo, ikiwa ni mara ya kwanza kujaribu kumuidhinisha mtu kuchukua nafasi ya maisha kwenye mahakama hiyo wiki 3 tu kabla ya uchaguzi mkuu, na ambapo tayari mamilioni ya watu wameshapiga kura.
Most of the process.
Abdu Shakur Abud, Sauti America.